Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Miongoni mwa taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari vya mitandao mbalimbali na magazeti ni kuhusiana na nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta kuhusishwa na miongoni mwa klabu kubwa barani Ulaya. Naitwa Elia Solomon, niko hapa na Charles Abel kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanaendelea kwenye kipindi hiki cha usajili barani Ulaya. Tuanze na story ya Mbwana Samatta. Samatta anahusishwa na Levante, lakini pia Mainz na Hertha Berlin zinahusishwa naye. Pengine chaguo sahihi kwa Mbwana kati ya klabu hizi tatu itakuwa ni lipi?
Ya, kwa kuongezea tu sio timu hizo tatu bali pia na mabingwa wa Russia CSKA Moscow nao wanamhitaji Samatta. Nadhani kwa upande wangu mimi sehemu sahihi kwa Mbwana kuelekea katika dirisha hili la usajili ambalo limebakiza siku chache kabla hajafungwa, nadhani CSKA Moscow ni timu ambayo inaweza ikampa kile ambacho Samatta anakihitaji, kwa sababu pamoja na fedha, Samatta ni mchezaji ambaye anahitaji kucheza katika mashindano ya daraja la juu ambayo ni tunasema ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini pia anatakiwa kucheza timu kubwa. Sasa ukiangalia katika ile profile ya hizi timu ambazo zinamwania Levante au Mainz, Stuttgart pamoja na CSKA Moscow. CSKA Moscow ni timu ambayo kidogo inaonekana yenyewe ni imewatangulia wengine kwenye swala la kiuchumi, kwenye swala la ushiriki wa mashindano ya kimataifa, lakini pia hata kwa ukubwa wa jina. Kwa hiyo nadhani CSKA Moscow ni sehemu nzuri kulinganisha na hizo timu zingine ambazo zinamhitaji. Ingawa sasa inategemea na yeye mwenyewe utashi wake ukoje, sababu Samatta hapo na toto ya kucheza ligi ya Hispania kwa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani, lakini mbaya zaidi ni kwamba Levante ni timu ambayo imekuwa haina consistency, haina mwendelezo mzuri katika ligi ya Hispania. Msimu uliopita ilipotea chupuchupu kushuka daraja. Kwa hiyo sidhani kama ni sehemu sahihi kwake kwenda. Lakini ukija katika ligi ya Ujerumani, Mainz pamoja na Stuttgart, tunafahamu kwamba ligi ya Ujerumani ni ligi ya timu moja, Bayern Munich kwenye swala la kugombania taji. Lakini hata ukija katika timu za madaraja ya kati bado Mainz na Stuttgart sio timu ambazo ziko labda zipo katika level ya juu ya ushindani katika ligi ya Ujerumani. Kwa hiyo nadhani kwa mtazamo wangu sehemu sahihi kwa Samatta kwenda ni CSKA Moscow, kwa sababu kwanza ana uhakika kushinda taji la ligi ya Russia, ana uhakika pia kushiriki katika ligi ya mabingwa Ulaya.
Ukijaribu kuangalia kipindi kilichopita, Samatta alikuwa anahusishwa na Olympique Marseille. Ni muda sahihi kwa Samatta kuondoka au labda ndo inaweza ikatokea tena akaendelea kuitumikia Genk kwenye msimu mwingine wa ligi?
Ana umri wa miaka 25 hivi sasa, ina maana atakapotumikia Genk kwa msimu mwingine, maana yake atafikisha umri wa miaka 26. Sasa anapoondoka na umri wa miaka 26 kwenda klabu nyingine, maana yake huko nako anatakiwa at least atumie misimu miwili au mitatu ili aweze kuwa katika daraja lake, yani kufikia kile ambacho amekitegemea labda kuona na timu kubwa. Na maana yake yale anaona labda na timu hizo za daraja la juu, ina maana atakuwa labda angalau atakuwa na umri wa miaka 28 au 29, kitu ambacho kwa nchi za Ulaya, kwa klabu mbalimbali kule ni vigumu sana kwa hizi timu kubwa kumsajili mchezaji mwenye umri wa miaka 29, hasa ukizingatia Samatta anatoka katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambako wanaamini kwamba kiwango cha ubora wa soka letu sio kile ambacho kinaweza yani labda sio kikubwa kulinganisha labda na nchi za Afrika Magharibi pamoja na Afrika Kaskazini. Kwa hiyo nadhani huu ni wakati sahihi wa Samatta kuondoka, ingawa ameshachelewa, lakini akiondoka na umri wa miaka 25, maana yake akienda huko at least atakuwa na 27 au 28, kidogo anaweza akafikiriwa kusajiliwa, lakini kwa 29 au 30 ni vigumu.